Hizi ni kuumia wa vijana wawili kwa mwaka wawili wanaenda wanafuatana. Mpaka saa hizi mimi nilikuwa na watoto wawili wanne, saa hizi mimi nimebakia na watoto wawili.
Usafi wa mazingira katika jamii ni muhimu sana kama ilivyo kwa mtu binafsi na kwa familia. Kweli uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi.
Sasa hatujui ni kolera ama ni konora imetuingilia. Hii ugonjwa venye inaanzia kijana yangu saa 1 mpaka saa 2 mpaka saa 3 tulikuwa na kijana. Dakika ya mwisho akasema mama unipeleke choo. Nikampeleka choo kuelekea saa 4. Kuelekea saa 4 mtoto mara kwanza aliendesha. Ya pili akasikia mwili ikiwa na joto. Ya tatu maini ilikuwa inamuuma. Akasema mwagilia mimi maji mama, mwagilia mimi maji, nikamwagilia. Dakika ya mwisho matabiko, matabiko, matabiko.
Wadi ya Illeret katika kaunti ndogo ya Horr Kaskazini jimboni Marsabit imepakana na nchi ya Ethiopia na ziwa Turkana. Kwa umbali ni mazingira yanayovutia sana, lakini kwa undani masaibu sio haba. Mengi yalisemwa, wengi walinong'ona. Hatimaye mie nilifunga safari kujua ni yapi ya kusimuliwa. Katika safari yangu kilomita 1 kabla ya mtaa wa Illeret nilipokelewa na kundi la nzige. Katikati mwa mji nikakaribishwa na baadhi ya watu waliokuwa wanaugua maradhi ya kipindupindu, na kwa kutaka kujua zaidi nilifunga safari ya kuelekea upande wa pili wa Illeret, kijiji cha Telasgaye, kijiji ambacho mlipuko ugonjwa wa kipindupindu kwanza uliripotiwa. Barabarani nilikutana na malori kadhaa ambayo yalikuwa yamekwama katikati mwa laga. Aidha, suala la ukosefu wa maji halikusazwa licha ya eneo hili kupakana na ziwa Turkana. Janga mara mbili kwa lugha nyingine.
Na shida yetu hapa ni kama maji, kitu kama maji kwa ajili kisima hapa maji hakuna. Kama wakati ajilale zaidi maji hapa inakuanga shida sana. Na watu wanakunyaga kama hii maji sasa, kama hii habari hii. Na hiyo maji ndio inaleta shida ya magonjwa hii sasa ya kuharisha na kutapika hii. Ndio shida yetu sasa hapa ni hakuna maji safi ambayo tunaweza kupata. Hii maji tunapata ya laga ndio kwa sisi inakuwa kama safi kwa ajili ni na inakuja wakati ya mvua tu. Sasa ikifika wakati ya jirani maji inakuwa shida kabisa.
Ukosefu wa maji safi na lishe bora, barabara bovu na elimu duni kati ya changamoto ambazo zimeikumba jamii ya Dasnach inayoishi katika wadi ya Illeret. Isitoshe, maradhi ya kipindupindu yanayosababishwa na bakteria ya Vibriocholerae hivi karibuni yamewaongezea machungu zaidi wakazi hawa.
Kitu ya kwanza ile inafanya mtu akufe ni kukosa maji kwa mwili, kwa sababu mtu anatapika na kuharisha, na hiyo sio ile sio diarrhea ya kawaida, sio kutapika kwa kawaida, ni mingi. Na kama mtu hajafika hospitali atakufa, kwa sababu maji itaisha kwa mwili yake. Kwa hivyo wale umesikia wamekufa kwa Manyatta ni wale hawajafika hospitali. Wale wawili walikufa hospitali pia ni wakati wa mwanzo wa hiyo ugonjwa kulipuka. Madaktari hawakujua ni kolera, kwa hivyo wametritiwa tu kama ugonjwa wa kawaida ya viral infection. Ndio waliporudi nyumbani walisakamu. Kwa hivyo shida ya hiyo ugonjwa ni kwamba kama mtu hajapata hiyo maji kwa mwili atakufa haraka.
Takriban watu 258 katika vijiji vya Ilolo na Selicho wameambukizwa ugonjwa wa kipindupindu, huku visa 52 kati ya visa 258 vilivyoripotiwa katika vijiji vya Illeret na Telasgaye wakiwa watoto wasiozidi umri wa miaka 5.
Kitu yetu tunapenda zaidi ni serikali watuelimishe na watupatie kitu kama kutafutia kitu kama maji safi ambayo tunaweza kushimbua, tupatiwe maji safi na madawa zaidi tusaidiwe nayo na watu waelimishwe vile wanaweza kuishi.
Imebainika kuwa maradhi ya kipindupindu kwanza yalizuka katika eneo la Bubua nchini Ethiopia linalopakana na Illeret mnamo mwezi Disemba na kuvuka mipaka mwezi Machi. Watu zaidi ya 20 wamepoteza maisha yao katika vijiji vya Selicho na Ilolo katika wadi ya Illeret licha ya serikali ya kaunti ya Marsabit kukana tukio hilo na kusema kuwa ni watu wawili pekee walipoteza maisha yao.
Hata hivyo, afisa wa Wizara ya Afya kata ndogo ya Horr Kaskazini jimboni Marsabit, Molu Salesa, ameweka bayana kuwa ugonjwa wa kipindupindu ulizuka katika ufuo wa ziwa Turkana kutokana na mazingira machafu, ikizingatiwa wengi wa wakazi wanajisaidia vichakani kutokana na ukosefu wa vyoo vya kutosha.
Hii community wengine hawataki kutumia choo. In their culture wanasema families, baba na mama na watoto hawafai kuingia mahali moja kama choo, na imekuwa ngumu kwa hawa kutumia choo. Hata wale wako naye wanaenda nje.
Aidha, Molu amelitaja suala la mipaka kama kizingiti kikuu katika kudhibiti mlipuko wa ugonjwa huo.
Shida ni kwamba mahali ugonjwa imeanzia ni kwa lake, na kufikia hapo ni ngumu, na pia hiyo area jurisdiction ya Ethiopia, ingawa wana claim ni watu wa Kenya wako huko wanafanya uvuvi. Kwa hivyo imekuwa ngumu kwa sisi kufikia. Hata ukijaribu kufika, watu wanaishi juu ya reeds, hata sio highland. So ukifikia leo mahali fulani, wamehama mahali ingine keshowe. Ni kama wanatoroka pia serikali kuwatoa hapo. Kwa hivyo imekuwa ngumu hata kuwafikia. Hatuna mashua ya, na mara nyingi hata kupata nafasi ya kufika huko kwa sababu ni jurisdiction ya Ethiopia imekuwa ngumu.
Wakazi wa wadi ya Illeret wanalalama kuwa serikali ya kaunti imewatelekeza kwa muda mrefu, wamesaulika katika masuala ya kiusalama, kiafya, kando na pia kiuchumi. Ziwa pekee la Turkana na ambalo ndilo kitenga uchumi wao limetokea kuwa chimbuko la masaibu yao. Wameomba serikali ya kaunti ya Marsabit pamoja na serikali kuu angalau kuwakumbuka kwa kuwapa msaada wa chakula wakati huu ambapo pia taifa linaendelea kupambana na janga la virusi vya korona. Ni makala ya afya yako katika Redio Jangwani. Jina langu ni Jillo Dida.